Mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi, kama unavyojua tunatupata kutokea DRC, Kivu Kusini, mjini Uvira, na leo tuko hapa maeneo ya Kasenga Avenue Kitundu, ambako tumekuja kwa ajili tu ya kuja kuhudhuria kwenye msiba wa mtoto ambaye alipoteza uhai wake siku za nyuma huko tarehe jana, siku ya jana tarehe 1 mwezi Juli ndo mwili wake umekutwa sehemu ya tukio ambako walikutwa hana tena uhai. Na leo hii AC Company TV tuko hapa msibani kwa ajili ya kuja kukusogezea mawili matatu kuhusiana na harakati za msiba vile ambavyo zinaendelea, lakini tu nikujuze kuwa mengi zaidi utayajua baada ya sisi kuongea na watu wa familia na watu wengine ambao labda wako hapa msibani. Pia tutakuja kusogezea matukio mengine na kujuza mengi zaidi kuhusiana na matukio ambayo yanaendelea kujiri mjini Uvira hadi sasa hivi. Lakini tu nikutake tu ukae chonjo na TV yako ili uzidi kufaidi kwa update zetu zote ambazo tutakuja kukusogezea kwa siku ya leo. Mimi ni Abdul Juma, na kama unatizama video hii ukiwa YouTube, basi usikose kusubscribe na kubonyeza kwenye alama ya kengele ili uwe nasi kila siku ambapo tutakuja kusogezea matukio kama na haya. Asante na endelea kutufuatilia.
Nakwambia ni hatari wa kizazi kipya. Ilikuwa ni miaka mingi hatuyui wapi kwenye tutakuwa napata habari za kweli. Yaani misao ya boke boke, misao ya bene bene. Ila misao hii ungwa nitenda yes. Tena misao yenye maanake habari zenye ziko live. Huko nasikia na unaona. Nakwambia we mwenyewe unahangaikaka kutafuta habari za kunyumba. Uvira, Fizi, Makobola, Baraka, Swima, Uli, Mboko, nafasi zote zenye unajua. Usihangaike tena kuangalia TV zingine zenye hazina habari za ukweli. Fata sasa AC Company TV, chaguo la wengi, manake sabu esobolchi abatumanga. Kila mtu ale mwilelela apate msao wangeni. Habari yenye iko kweli. Angalia ku AC Company TV. Chaguo la wengi, utapata habari yenye ngali vierge, habari yenye iko sawa. Hata mimi wa kizazi kipya niko naingia pale kwa ku ai nebolole. Usisahau kusubscribe hii channel juu uwe napata kila mara habari zenye ziko mzuri. Na director wenu mkali uno mwana na bwenge ono Abema Charles, nakwambia nakuletea kila mara bya mbesi no. Usanga meshi na baete ya lunusuku taili ya lunusuku na habari zenye ziko sire, zenye ziko ukweli. AC Company TV, chaguo la wengi, ibolingo.
Kama nilivyokueleza kuwa tutakuja kuongea na mtu mmoja ambaye ni wa familia ili akuje kutueleza mawili matatu kuhusiana na tukio hili. Basi tuko naye hapa na atakuja kutueleza machache ili tujue kweli zaidi. Hujambo?
Jambo sana.
Unaweza kujitambulisha ili ambao wanakufuata kwenye TV wakujue?
Ndio, mimi ni Charles, ni baba mkubwa wa watoto hao ambao waliopotea na umoja ule ambaye aliyenyongwa.
Labda kwanza wewe kama babake ya mtoto huyu ambaye amekumbwa na tukio hili ambalo ni la kusikitisha, kwanza nitoe pole, na pili labda tungetaka tujue wakati lile tukio lilitokea mara ya kwanza, kwanza walivyotekwa, ulikuwa wapi na taarifa hiyo ulipokeaje?
Ilikuwa tu ni huzuni sana. Watoto walitoka hapa asubuhi wanaenda shuleni. Bajajiste ilikuwa ni tulikuwa tunasikilizana naye kuwa na kuwachukua hapa nyumbani na kuwafikisha kwenye shule la EP Kavimvira. Lakini kitu cha kushangaza, ilipofika siku ya kwanza anachukua watoto, pahali ya kuwaacha kwenye shule, yeye akawaacha pale Kurompwe. Na wakati aliwaachia pale, na ni pale vile watoto waliweza kuchukuliwa na watu ambao hawajulikani. Na ile ikatushangaza sana, na mpaka sasa inatutia mashaka, tujui tuseme namna gani.
Labda hili swala wakati lilitokea hivyo, kiupande wenu nyinyi kama familia mlikuwa mnalishughulikia haje mpaka ikaja kutokea hivi?
Kwa kweli hatukuikaa kimya. Wakati tulipopata habari, wale wale majambazi waliochukua watoto walianza kuita mama wa watoto, na wakati wanawaita wakajitambulisha kama yeye ndio uko na watoto. Na pamoja ya pale tukashurulika, tukaenda huku na kule, lakini hatukubahatika kupata wale watoto. Lakini ilipo kwa kufuatilia vizuri, tukasema tutafute bajajist, na wakati tulipompata tukamfikisha mbele ya la polisi pale Kavimvira, na wakati tulimfikisha pale, jemi ilifika ikaweza kumchukua na kumpeleka kwa major pale zone, na ndipo pale ambapo tulipomwacha.
Na kwa kweli tulishughulika tangu siku ile hadi mpaka jana tulikuwa tu tunashughulika, lakini hatukupata gisi ya hatukupata wale watoto. Ila wakati yenye tulikuwa tuko hapa nyumbani, tulianza piga simu kwa zile namba ambazo walituachia, na kitu ambacho walikuwa natulomba tupane tu rasio ya watoto. Hawakutulomba kingine kitu chochote kile, walikuwa wanaomba tu mtutumie rasio, mtutumie rasio. Ile tu ndio ilikuwa ombi yao. Kusema seme walituambia tupane franka kiwango fulani kusudi watoto wachililiwe, haikufikia vile.
Labda kwa hilo swala, nyinyi kama familia, je, serikali iliingilia kati wakati bado hili tukio halijatokea na kulishughulikia pia mpaka ikashindikana?
Kwa sasa hatuwezi tukahakikisha paske wakati sisi tulikuwa tunatafuta mbo, kama serikali nao ilikuwa natafuta namna yake, mbo sisi hatujui, paske sisi tulipana taarifa kwa ngazi zote, na sisi jamaa tukaendelea kutafuta na kupiganisha, lakini hatukubahatika. Yani ilipofika jana siku ya ine, ndipo pale wakatuarifu kama waliogota saki na ndani ya ile saki mlibahatika maiti ya kijana wetu umoja.
Huyo kijana yeye alikuwa anaitwa kwa jina gani?
Kijana ule alikuwa anaitwa kwa jina la Christian Kaluku,
Pole.
mtoto wa miaka 8.
Poleni sana kwa hilo tukio. Mpaka sasa hivi tupo hapa kwenye msiba, lakini mipangilio ya msiba ikoje?
Kuhusu mpangilio ya msiba, tunasubiria wakuu tuonane nao, na kwa hivi jamaa itaenda kuonana na maire de la ville pamoja na general kwa ajili ya kuweza kuwapatia mpango na watukubalie tuzike ule marehemu kesho siku ya posho, twende tuchukue maiti kumorge na tulete hapa nyumbani kusudi tuweze kushughulika kwa kumzika.
Asante sana kwa hayo machache ambayo unatuambia. Je, na tulisikia kuwa kuna mwingine, wale walikuwa wawili, kuna mwingine ambaye amepatikana bado yu mzima, lakini afya yake ndio kidogo ilikuwa ina matatizo. Mpaka sasa hivi anaendeleaje?
Ilipofika jana saa wakati tunatoka kuacha mwili ya marehemu kumorge, tukapigiwa simu ya kusema kama ule fie yeye amepatikana. Tulipofika Kavimvira tulikuta tayari washamweka mu hospitali ya Dr. Ive, na pale vile njo kwenye mtoto kwa anashughulikiwa. Ila kwa sasa hali yake si mbaya zaidi, lakini kila wakati moya iko inabadilika. Kwa sasa mtoto yuko pale anatunzwa pale kwa ile hospitali.
Asante sana na pole sana kwa hili tatizo. Tunajua ndicho kilimwengu, lakini Mwenyezi Mungu peke yake ndiye ambaye atawafariji, na pia serikali labda inaweza kaliingilia kati ili swala ili yasiendelee kutokea kama haya. Asante sana kwa muda wako.
Asante na mimi nawashukuru.
Asante sana. Kama ulivyosikia, ni hayo machache ndio ambayo ametufahamisha kuhusiana na matukio ambayo yalitokea. Kama vile ambavyo nilikwambia kuwa tutakusogezea matukio yote ambayo yametokea siku hizi mjini Uvira hapo baadaye, lakini tuka chonjo na TV yako ili ufaidike pia na kuyajua ambayo yametokea mjini Uvira siku hizi za nyuma. Asante. Mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi, kama ulivyotufuatilia kuanza msibani mpaka sasa hivi hapa ambapo tupo, basi tunataka tu tukusogezee ukweli na uhakika ya baadhi ya matukio ambayo yalijiri mjini Uvira siku ya jana, na hivyo tuko hapa pamoja na kiongozi ambaye atakuja kutueleza machache kuhusiana na matukio ambayo yanaendelea mjini Uvira kwa sasa hivi ambayo yanaleta hali ya utatanishi mjini Uvira. Hujambo?
Jambo sana.
Unaweza kujitambulisha ili watu ambao wanatufuatilia wakujue?
Ndiyo, mimi naitwa kwa jina la Alexi Bibono Bufreda, kwa mwenyekiti wa vijana wa kata la Kakombe.
Asante sana na poleni kwanza kwa kazi ambayo mlienda kuifanya jana, ambayo ilikuwa ni kazi ngumu sana na labda ni kazi ambayo ilikuwa inaweka kwenye hatari, lakini mmeifanya kwa ubora zaidi, labda na mmehakikisha mnafanyikisha hata kwa 50% ni vyema sana. Labda unaweza kutuambia siku ya jana kazi yenu iliendeleaje?
Ndiyo, siku ya jana nitaweza sema kama tulianza le 30 juzi, ndio tumeanza kazi. Wakati tulisikia kama kuna mtu mwenye amekuwa arete hapo kwenye rompo ya Kavimvira, alikuwa anakia naiba mtoto mwenye anamtoa huko Kusongo, na kwa kweli tulifika pale tukamwona ule mtu na tukahojiana naye pale kwenye kontenele, akatuelezea kama yeye ni mfanyakazi wa baba yake huyo mtoto, na huyo mtoto Yeye kumuleta huko mbo baba yake alikuwa na miezi 2 na ilikuwa bado hayamulipa, na hiyo miezi 2 alikiona ule bwana apendi kumlipa patron wake wa kazi, njoo akaona ni vema alete ule mtoto akuje kumuficha sehemu za huko Kavimvira kwa rafiki yake umoja. Sasa ule rafiki yake umoja akamwambia yeye batakutanana pale ku Maison de la Bible, ni pale njo kwene batakutanana pour que aangalie namna gani gisi atamubeba ku nafasi kwenye batachia hiyo mtoto. Na wakati sisi tulimwambia hiyo mambo haiko ya mzuri, hauwezi saisir mutu kudeni kwa juu ya mtoto. Haya mambo unatuambia haiko ukweli. Juu ingelikuwa ukweli kabisa ungeenda hata kwa OPG mwa la polisi wala kukituo fulani, unaenda unajiripoti, unaonesha kama babake huyu mtoto yuko na pesa zangu, sasa huyu bwana apendi kunilipa franga zangu, pour que afike hapa na kwaka nakwepa sana. Kishasikia mtoto wake tuko naye hapa kwa polisi, atakuja mara moja. Lakini hivyo ulienda kujilipishia we peke, uende kuuzisha damu mutu, ila iko mzuri. Akasema yeye vraiment yeye kabisa ile tu ndio mambo inalikuwa ama, lakini hakukuwa anaenda uzisha mtoto. Sisi tukamwambia mambo haiko mambo ya mzuri. Basi ikafikia sasa wakati serikali ikaenda kumfunga ule kijana kule ku parking. Sisi kama vile vijana wa quartier ya Kakombe tukasema hapana, si ndio tunapoteza, tuko na watoto waine bado hatuyawaona mwa hii quartier yetu ya Kakombe. Tukasema hapana, il faut tualerte na sie service ya leta kama Kakombe hatutakubali kabisa wale watoto wetu wapotee hivyo. Njo jana tumeamkia barabarani, tukafunga barabara kwa kuomba wakuu viongozi wetu wakuje ili tufanye enquête kuma parcelle fulani fulani ziko ciblées mu quartier Kavimvira. Kwa kweli général akatukubalia pamoja na maire de la ville adjoint pamoja na Redoka, na walikuya kabisa, tukajiunga pamoja na société civile kupitia Andre Bya Dunia. Kweli tumetumika Kavimvira, tumefanya msako. Mbele ya kufanya msako hapo asubuhi 5h walitupigia simu kwa soko maiti moja tunaogota huko. Roho ikatutoka mtumbu kwenda kuangalia ni mtoto wetu hapa. Watoto wawili waliweza kupelekewa hiyo lendi pale ku rond-point ku rond-point mu commune ya Kavimvira. Tukasema ataweza kuwa ni yeye, kwenda kuangalia, tukakutana ule mtoto ni yeye kabisa. Basi pale pale hasira ikatuingia amo, na njoo wakati tuliomba général akuye pour que atusaidie, atuautoriser sie jeunesse tufanye msako mulango ku mulango. Na jana kule tumefanya msako pale Kavimvira, Mungu akasaidia, munyumba inayaunge wazia hata njo tumekuta mtoto walichimbaka kakitu kama vile kaandaki, bakamtia mtoto pale, bakatia luchaka, bakatia kiblangeti, bakatia matela mbili, tena bakatia ingine kiblangeti juu, manake mtoto alikuwa anapumua. Sasa sauti ilikuwa natoka kidogo kidogo, mnanitesa mnanitesa, mkuye nachoka nachoka. Njo kubomoa kale kamulango kalikuwa nafungiwa, njo kutoa mtoto sasa pale. Wakati tulitoa mtoto mule, mtoto tulikuta kabisa ana nguvu, pepo inamwisha, donc hali yake ilikuwa mubaya sana. Kwa hiyo njo tumeomba kabisa, tukamkimbizia pale kwa Ive pale kwa hospitali, njo Ive akatusaidia kumuongezea kwanza oksijene. Sasa alimuongezea ile oksijene mara moja akatuambia tumpatie maziwa, tukampatia maziwa na mkate. Kwa kweli mtoto akajitambulisha. Kwa hiyo sisi kama vile jeunesse hatukuachia pale, tukasema hapana, tutaendelea kufuatilia mpaka tujue au wahusika wenye hii nyumba kwenye mtoto anatoka wako wapi. Watu pale wa jirani wakatuonesha ule binti mweko pale ndio mwenye anakuwa anapiga chakula hapo, anapigiaka papa mmoja wa Goma mwaliamiaka hapa, hatujui nafasi kwa alitokaka. Basi ule binti tukamwarete, tukampatia majeshi pale. Kwa mwingine kijana mmoja mwanazoea zoea mule ni ndugu yake ya ule binti, naye tukamwarete tukampatia majeshi pale. Kwa wengine wahusika wanajaribu wanafikaka pale, wako nasikia gisi mtoto analiaka pale, me abakuwa na alerte services za leta. Wale wote wahusika wanafika pale wote, serikali kasema ni lazima ende kuwasikiliza waone namna gani gisi wakuwa napana rapport kama pale kuko watu wala watoto wanafungiwa mwale nyumba pale. Sisi kama vile jeunesse tutaendelea kufuatilia kwa juu ule mwarifa ayakamatiwa yeye acteur mpaka saa hii. Yeye alitokaka Goma na iko na watu wake wanatumika nao hapa. Tulikiaona kama iko réseau kubwa sana kwa juu Mpaka leo tuko nasema mwale watoto wetu waine walikuwa nakamatiwa hapa, mmoja umwe tumekuta na kwa maiti, bo mwingine huyo tumeokoa huyo binti, na mpaka hivi tunawakia na watoto wawili wanaume bado hatuyajua, wa Mwaveni Virunga na wa Mwaveni na Kaziba. Mpaka leo wale bado hatuyawaona, hatujui namna gani tutawapata na nafasi gani kwa wanawachunga. Kwa hiyo tunaomba serikali tuendelee kucollaborer pamoja na société civile, tupiganishe haya mambo mpaka tupate wale wengine watu, tujue namna gani ufasi gani kwa wanawachunga kwa juu, na kama huyo acteur yakamatiwa bitakuwa vigumu sana kujua kwa wale watu wako. Lakini tunashukuru sana kupitia ule binti ule mwalikuwa anawapigia chakula na ule kijana mwalikuwa alala pale, ule tumekamata, tutapata information iko ya mzuri. Kwa juu serikali tuko na confiance nayo kupitia general mwe tulikuwa naye, tunajua kama kupitia yeye tutakamata watu wengine. Kama hapa mquartier yetu ya Kakombe, mpaka hivi sisi hatuyachoka, tuliambia wajene wote tukue vigilant, tuendelee kufuatilia zile nyumba zinafungiwa, zile nyumba hazifunguliwaki mpaka watoto wetu wenye hatuyaona nabo ilifo nao waonekane.
Labda mpaka hapo ni kazi kubwa ambayo mmeifanya, ilikuwa kazi kubwa afu ngumu tena. Lakini kwenye kazi hizo ambazo mmezifanya jana, pia kuna lingine tukio ambalo lilikuwa ni la kushika Warundi, wameshikwa wengi sana na kupelekwa mpaka sasa hivi watu wanataka kujua ukweli, je, walishikwa kwa nini na kipi ambacho kinaendelea?
Ndiyo, kwa kwenda tuko na saka Warundi pamoja na Wapeme jana. Unajua kama niliwaambia ile le 30 ule muhusika mwalikamatiwaka na ule mtoto wa Songo alikuwa ni Murundi, na ule njo mwene alionesha kama mwenzake Murundi njo mwalikuwa na mtumana watie mtoto kule pembeni ya Maison de la Bible kwa juu ya kuangalia gesi ya kupata watu ya kuwasaidia kuomba pesa kwa ule patron mwene mtoto. Wakati tuliona jambo kama ile tukasema kumbe tunaingiliwa, watu wako nafanya hii kazi humo, kumbe ni Warundi. Ni lazima wao Warundi washikwe wote na wapelekewe manyumba zao nani Burundi. Kwa juu kuna kwa Warundi wa moja wanaona vitambulisho. Kazi tumefanya jana, ule Murundi tulikuwa nakuta kuna kitambulisho, ule tulikuwa na mkamata. Memwe tunakuta ana kitambulisho, ana ile jeton ene balipana hapa ku DGM, ule mara moja ule tulikuwa na mkamata tunamkabidhi jeshi, jeshi na mtia ndani ya gari. Sio kusema waseme sisi Wakongomani tunachukia Warundi, hapana. Wakongomani wanaishi Burundi na sisi tunaishi hapa. Mimi tunapenda wenzetu Warundi, ni lazima nao waende watafute vitambulisho. Kwa hiyo tunakuwa na oga nao kupitia huyo tumekamata hapo kwenye rond-point alikuwa na ule mtoto. Ndio maana uliona msako imefanyika kwa juu ya kuangalia namna gani tutajua Murundi mwenye yuko na kitambulisho na Murundi mwana kitambulisho.
Labda pia tugusie hapo hapo kwenye siku hiyo hilo tukio, kumebomolewa kanisa la Shekina, sijui hapa maeneo ya Mramvya Mramvya na huku maeneo ya Kalundu labda, na nyumba yake pia imebomolewa, sijui na gari yake imechomwa moto. Labda mpaka kufanyia hivyo, je, unaona kuwa hiyo ni haki au ni mshukiwa au yeye ndo anaendelea na kufanya hivyo vitendo?
Ndiyo, sisi kama vile jeunesse hatuwezi kuconfirmer kama ule Maison de la Bible kama yeye ndio alikuwa anahusika na mambo ya kutuma ule Murundi ule mtoto pale. Kwa juu ya nini? Hakuna mambo inaonesha kama ule Murundi alisema kama Maison de la Bible ndio alimtuma ule mtoto, hapana. Ule Murundi alisema kama lieu de rencontre kwa mwenye alimtuma mtoto bakutanane pale ku Maison de la Bible. Gisu tuweza sema banikute ku GBP, banikute kwa nani, kwa Balekare, ni maadresse zinajulikanaka mu Uvira. Na kwa kweli unaona kama wakati walifika pale wakukutana ule kijana pale tena mwenye alikuwa anachunga mwenzake pale, basi watu wakainterpréter kama kuna mara wale watoto wanachungiwa ni humo humo Maison de la Bible. Kitendo kama kile sisi mpaka sasa hii serikali ingali nafanya kazi yake, hatuwezi kuconfirmer kama ule Maison de la Bible kama alikuwa mwa hii mambo wala kama hakukuwa mwa hii mambo. Ndio maana unaona hata sisi kwa upande wetu sisi vijana tumepoteza mwenzetu kijana, polisi imepoteza mwenzao polisi, na nyumba za huyo na kanisa za huyo Maison de la Bible nazo zimebomokewa. Ni hivyo wakati fuyo iko Kuwaka watu wanapitanaka hivyo, ni kuambia watu kama tusikuwe na kuwa wepesi kukuwa naanza bomoa vitu wala tukuwa naanza enda vamia vitu na bado serikali haiyafanya maenquête. Tukuwa nachunga serikali inafanya maenquête, ni pale njoko tutasema hapa manake hawa watu walikuwa wahalifu. Kama vile gisi tulikutana ule mtoto mwa ile nyumba, tulipata preuve kama ile nyumba ndio wako nachunga ule mtoto. Ile ndio ilikuwa nyumba ya kubomoka, ile isionekane tena pale kwa juu wale watu wasiendelee kufanya kazi kama ile hapa muvile yetu ya Uvira.
Labda kwa kumalizia malizia, tungetaka utuambie ujumbe mmoja ambao unaweza kupatia raia Uvira, pia vile vile na tungetaka tujue kuhusiana na huu msiba ambao umetokea, huu mtoto ambaye amepatikana siku ya jana. Je, serikali kwa upande wake ingetakiwa kufanya nini ili pia ionekane kwa familia nayo ipo kwenye hali nzuri?
Ndiyo, kupitia hii msiba ya jana, kwanza ni mimi ndio nimepeleka mwili pamoja na wajene yetu ya hapa mkartie Kakombe kwenye morgue yetu ya Uvira. Tumepewa ruhusa na generale pamoja na maire de la ville, wakati wameambia jamaa huyu mutu ni mutu mwenye alikufa kiserikali. Juu serikali ndio tunapasha kuchunga mutu na mali. Kwa hiyo mpeleke hii maiti ya mtoto kwenye morgue. Donc tunaomba serikali kwa kesho mbele ya kwenda kumazishi, ile pesa wanatoaka pale ya kumorgue, jamaa tunajua kama haiwezi toa zile pesa, ni serikali ndio itafanya ile kazi yote ya kutoa ile mwili pale kwenye morgue na kuja kuikabidhi jamaa. Ni ile ndio kazi tunaomba. Na vile vile unaona kama tungali na mtoto mmoja yuko hospitali, tunaomba serikali nao vile vile itapiganisha kwa juu ya kuangalia ile matunzo ya yule mtoto, isaidie jamaa kwa juu jamaa imeomba kabisa, imeomba. Ndio tunatakia ile serikali, ile ni kazi yake ya kutusaidia.
Mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi, kama ulivyoshuhudia yote ambayo tumekusogezea kwa siku ya leo ya tarehe 2 Julai mwaka 2021, umeyashuhudia na umejua ni kipi ambacho kinaendelea mjini Uvira. Tulikuwa msibani, baada ya kutoka msibani tuliamua tuongee na msimamizi wa vijana wa kata la Kakombe na amekuja kutusogezea mambo mengi na yote yaliyojiri siku ya jana. Hivyo umefaidika vingi sana kupitia AC Company TV. Nikushukuru kwa kuwa ulikuwa nasi kuanza mwanzo mpaka sasa hivi ambapo hatuna tena la ziada la kusogezea, ila tu nikukumbushe kuwa unaweza kusubscribe channel yetu AC Company TV ili kuendelea kupata update zetu ambazo tutakuwa tunakusogezea siku baada ya siku, au nenda kule Facebook andika tu AC Company Limited Uvira Fizi ba DRC, utatupata kwa urahisi sana na utakuwa unapata matukio yetu yote ambayo utakuwa yanajiri siku baada ya siku. Mimi ni Abdul Juma, nenda pale Facebook andika Abdul Mtangazaji utanipata. Asante na endelea na AC Company TV kwa mara nyingine, tukutane tena.